Ukiachwa Achika.
Time has come ndani ya chemba. Tungine nukiachochika anasema, hello chemba, ni Elvis kutoka Moding. Ningependa unisaidie kuachana na huyu dem maana ana date wengi sana na mimi nimechoka na mambo yake. Namba yake ndio hii, anaitwa Mercy. Hey. Mercy is having mercy on every man. Kiomba unyimwi. Haya, Elvis, weka simu karibu, tunakupigia simu. Hello Elvis.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Dr. Ofweneke, nakupiga kutoka Chemba.
Yes.
Nimeona message yako bana, Mercy amefanya nini?
Mercy,
Hey.
nimekuwa na yeye japokuwa ni madam,
Ni madam wa nini?
madam wa secondary. So nimekuwa na yeye, but most of the cases nasikia kila mtu ananiambia, "Ah, huyo ni demu wangu, huyo ni mara ni wangu, mara ni wangu."
Hey. Hey.
Jaribu kufuatilia napata kumbe ni ukweli.
Ako na wanaume wengine?
Yeah.
Mlikutana kama ashakuwa madam?
Yeah.
Na wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mtu tu hustler tu hapa nyumbani.
Wewe ni hustler. Unafanya kazi gani exactly?
Exactly, mi ni mambo tu na ukulima kidogo kidogo.
Kati ya wewe na Mercy, nani anatengeneza pesa kushinda mwingine?
Aha. Sidhani kama anatengeneza kunishinda.
Hey.
Eh,
Haya. Na umri nani ni mkubwa kwa mwingine?
ni mimi ndio mkubwa.
Wewe ndio mkubwa.
Yeah.
Mmekuwa pamoja for how long?
Like 3 months ago.
3 months ago.
Yeah.
Mmelala pamoja?
No?
Hamjalala pamoja?
Yeah.
Haya. Shikilia simu hapo tumpigie. Mara mwisho ukiongea na yeye ni lini?
3 days ago, siku 3 imepita.
Haya, wacha tumpigie simu. Kaa tu hapo usikate simu.
Sawa.
Najua shule zimefunga leo, maybe ameamua leo alale mapema. Acha tumuangalie. Hello Mercy.
Yo.
Madam.
Hello.
Madam Mercy.
Yes.
Good evening.
Yo. Good evening.
Good evening. How are you? Unanisikia?
I'm fine.
Ah, nilikuwa nafikiria shule zimefungwa sasa umelala mapema.
Kulala mapema.
Hey, ama usinimwambie wewe ni mwalimu.
Naongea na nani kwanza?
Unaongea na Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Yeah.
How are you today?
I'm good.
Ah, unafundisha subject gani?
Physics and business.
Hey, we ni chopie, you're a bright one, eh?
We.
Mtu anafundisha physics na business si mchezo. Huyu ni mtu ako na akili sana. How long now?
This term only. Nimeanza tu hii term.
Umeanza tu term. Is this what you want to do for the rest of your life?
Yeah. No.
Baadaye unataka kubadilisha
But nataka kubadilisha, nataka kufanya nursing.
kufanya nursing. Kwa nini you don't enjoy being a teacher?
Yeah. Hii ni kujishikilia tu, but that is not my career.
Ah, then you'll get there. Sawa sawa. Now, Mercy, I have called you for a totally different reason, eh? Kuna jamaa ameniandikia message na amecomplain sana.
Yeah.
Anaitwa Edwin.
Yeah.
Unajua Edwin?
Namjua.
Edwin ana complain bana, anasema mmejuana for 3 months juu mlikuwa mna date.
Uh-huh.
Lakini amwambia bana wewe, anasema wewe ni mnoma. Anasema unajulikana sana mambo ya ati wewe, ati anasema wewe unamcheza na uko na wanaume wengi.
Ai, How sure he is.
Eh? Anasema uko na wanaume wengi sana, na alikuwa amenipigia nikwambia kwamba anataka muachane because he feels like he cannot do this relationship anymore.
Mm-hmm.
So I don't know kama ni kweli mlikuwa mna date.
So hiyo
Eh?
ni opinion yake. Hiyo ni opinion yake.
Yeye ameniambia amesikia wewe uko na machali wengi sana.
Sawa. What he decides, sawa.
Is this hii kuachana, is it what you wanted?
Si ni yeye ametaka.
But wewe ukweli wako ni gani?
Sasa yeye anasikia mambo za watu.
Ukweli wako ni gani, Mercy?
Ukweli wangu?
What is your truth? Talk to me.
Okay, me I'm just yeah, kuna boyfriend fulani mwenye niko na yeye, lakini sawa ako mbali.
Also, so uko na boyfriend mwingine pia?
Lakini pia niko na yeye. Yeah, ako mbali, ako Busia.
Na wewe uko wapi?
Mi niko huko side za Angurai.
Wapi uko?
Angurai.
Amurai ni wapi uko? Sijawahi sikia.
Eh, huku ni huku Teso, Teso South basi. Teso North.
Oh, uko oh yes, Amurai. Ah, yes. Na huyu na Elvis pia ako the same place.
Yeah. Yeah, ako yeah.
Oh. So were you dating Elvis kwa sababu chali yako ako mbali ama what was the case?
Elvis or Edwin?
Edwin.
Oh. Yeah, but unaona huyu ni ako mbali. Sahii hatuko even in a close relationship.
Ni kama inavunjika.
So huwa niongeleshangi. Yeah. Huwa niongeleshangi.
Na hiyo mlikuwa mmekuwa pamoja for how long?
Since form 3.
Form 3. Hiyo ni kama miaka ngapi?
Form 3 the nini third term.
Hiyo ni
Hmm?
kama miaka ngapi?
Like 2 years.
Ah. But you don't hata huyo humtaki anymore. Ni kama imeisha.
Yeah, huyo nikaa imeisha hivyo. So huyu anasema ati mi namplay.
So were you anasema unamplay.
Unajua anasikia hivi vitu za watu wanadhani it's a joke, yani ni ukweli. Lakini ni ukweli wangu mi hakuna mtu mwenye na date in this area isipokuwa yeye peke yake.
He's the only person.
Yeah, ni yeye tu.
Ni nini unafikiri inaweza kuwa imempatia reason ya yeye kukushuku?
Sijui sasa maybe ni watu. Juu anasema si anasema amesikia ati anasikia kwa watu. Sio ni obvious tu ni watu wanamwambia.
Kwa sababu anasema message ameniandikia niko nasema hivi na ameniambia ningependa unisaidie kuachana na huyu dem maana anadate watu wengi sana na mimi nimechoka na mambo yake. That means ni kitu ameongelea over and over. It's not the first time anaongelea juu ya hii story.
Sawa basi, wewe mwambie kama venye amedecide ni sawa.
Hebu acha nijaribu, unajua tuko tumempigia sijui mbona simu yake imekatika, acha jaribu kumtafuta tena.
Na ametoka tu kuongea na mimi sahi.
How long? How long ago?
5 minutes hivi.
Sasa 5 minutes na mlikuwa vizuri ama mlikuwa mmegombana?
Ah, yuko tu sawa. Si ameniongelesha tu vizuri. Lakini anakaa kuboeka hivi.
Because ukweli ameboeka. Hata ukiangalia hii text yake ameboeka. Do you love him? Are you in love with him?
Okay.
Yeah.
Is this somebody ambayo ulikuwa umeona a future na yeye?
Future.
Acha tujaribu kumwanga, ndio huyu amechukua.
Hello?
Edwin. Elvis. Hello. Elvis. Ni Edwin ama ni Elvis? Mbona jina yake inani confuse?
Ni Edwin.
Edwin. Hello Edwin. Hello Edwin. Sasa Edwin simu inaonyesha anasikiza.
Sawa network.
We Edwin, we are not here to play bana. Ako na miaka ngapi?
Ako na 26 hapo.
26.
26.
Na wewe uko na how many? Uko na how many years?
I'm 18 years old.
You are 18 years.
Yeah.
Unajua kenye nafikiria? Mercy, nikwambie ukweli. It is not time for you to date. Ikenye nakwambia and nakwambia, here I will tell you to be very honest, it is too early for you to think about dating.
Okay.
All right? Unaona sahi bado unajitafuta. Kuna part unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa nurse. The advice I would give you, I want you to use this time to find yourself. Sahi wewe uko tayari kwa ndoa?
Ai, hapana.
Imagine, are you ready to become a mom?
Hey, no.
Bas. If you're not dating for Imagine at 18 years bado ni mdogo sana.
Nataka ni finish career yangu.
Imagine 18 years umeshinda firstborn wangu na miaka 3. Imagine 18 years, you're still very young to either to be a mother or to be a wife. You're still very young. So what I need you to do is
Okay, nimekusikia.
for now, mambo ya mapenzi na relationship wachana nayo. Sahi build yourself. Hii ni time ya kuanza sasa kujitreat. Anza kujijua wewe ni nani. Who am I as a woman? What do I want in life? Who do I want in life? What is the type of man I want him to become my husband? What type of a man do I want to become the father of my children? What kind of a future am I building? Where do I want to live? Do I want to live all my whole life in Teso, Busia, or do I want to move to Nairobi? Do I want to go to Canada nifanye nursing? This is the time to ask yourself a lot of questions. Sawa sawa. This is the time you should check, where am I coming from? Are we poor or are we rich? If we are poor, what can I do to help dad and mom and my brothers and my sisters? If we are rich, what can I do to become even better than my parents? This is a time to check which are the kind of friends do I want around me. This is a time to check, nikikunywa pombe inanifanyia nini? Am I a good person and I drink? Do I need to drink? This is a time to know wanaume ni watu wa aina gani. This is a time to make sure you avoid any mistake that you'll regret later on on your 26 or 27. Sawa sawa.
Sawa.
So this one I will tell you as a father, mambo ya mapenzi wachana nao for now. Nataka uanze kufikiria seriously dating, anza kufikiria ukiwa 26, 25, 26. All right?
Sawa.
Aye. Have a good night, mama, and all the best in your life. You'll become a great woman in this country. Oi. Huyu alikuwa Mercy. Mercy ndiye ameanza, lakini 18 years ni mwalimu already. Why am I confused kidogo? Ama anafanya ni wale wanapita mtihani wanarudi kufundisha kidogo na BOG so that aende kufanya nasi. But I will say this. Nimeambia Mercy what I've told Mercy. But to you Edwin, penye unasikiza chemba. Kwanza umenikosea heshima kwa ajili ya kukata simu nikikuongelesha, na wewe ndio umeleta hii mambo kwenye chemba. Number 2, Edwin, you have no business kusumbua mtoto wa miaka 18. Mtoto wa 18 wacha ajijenge, ajijue, ajitambue. Otherwise utasumbuka sana na mtoto wa miaka 18. Let her be.
Edwin, tafuta mwanamke wa miaka 26, 25, 24. Huyo ni mtu ambaye ameanza kujijua. But for you Edwin, wachana na mtoto kabisa. Let her build and get to know herself in life. Wacha kuharakisha mambo. Haya. Mimi nimefunga yangu jamvi. Wacha niende nyumbani.
Ukiachwa achika.